Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali imetumia bilioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa vivuko vinne, ambapo kati ya vivuko hivyo kipo kivuko cha MV Kilindoni kwa ajili ya kisiwa cha Mafia na ambacho ujenzi wake tayari umeshakamilika. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo wakati wa kivuko cha MV Kilindoni kilipokuwa kikiingizwa kwenye maji jijini Dar es Salaam.
Lakini pia tumetengeneza kivuko ambacho kitaanza kazi wiki ijayo. Kazi iliyobaki sasa wataalamu wanamalizia malizia kutoa cheti MV Chato ya bilioni 3 na milioni 100, na yenyewe na uwezo wa kubeba mizigo tani 100, abiria 200 pamoja na magari 10. Leo hii tuko kwenye kivuko hiki kinachounganisha pwani ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani pamoja na Mafia mkoa wa Pwani. Kivuko hiki kinaitwa MV Kilindoni, kina uwezo wa kubeba mizigo tani 500, lakini pia abiria 200, vile vile kinaweza kubeba magari 10. Na kivuko hiki ni cha bilioni 5 milioni 200.
Naye Mheshimiwa Omari Kipanga ambaye ni mbunge wa Mafia na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia amesema kivuko hicho ni mkombozi kwa wana Mafia.
Uwepo wa kivuko hiki ni faraja kubwa sana kwa wana Mafia, lakini ni faraja kubwa sana kwa Watanzania wote ambao sasa tunakwenda kuifungua Mafia na kuiunganisha na maeneo mengine ya Tanzania yetu, lakini na maeneo mengine duniani.
Japhet Masele ni mtendaji mkuu wa TEMESA ambaye anasema wataendelea kuhakikisha wanafanya usimamizi mzuri wa vivuko hivyo.
Sana la kusimamia kazi zote zinazohusiana na ujenzi wa vivuko lakini na kuviendesha. Mpaka ninavyozungumza sasa hivi hiki kivuko kilichoingia majini ni cha 32 na kiko kingine kama nilivyotaja kule Chato nacho kiko tayari.
Kivuko cha Mafia tulianza kujenga tangia scratch mwanzo mpaka sasa hivi tumekimaliza na kiko mwishoni kwenye testi za mwisho kwa ajili ya kwenda Mafia. Kiko tayari kufanya kazi. Vivuko kwa kweli kadri tunavyoendelea kujenga tunakuwa tunaviboresha sana kwa ajili ya vifaa na pia mambo ya sheria za maji na nini tumeboresha zaidi. Kiko kwenye kiwango cha juu.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam,